Hafidhul Quran, Hafidhul Quran. Leo nataka tujue Qurani iko heshima ndani ya umma.
Ndio. Naam.
Leo ndio nataka tujue mwenye anahifadhi Qurani leo katika umma hii, umma ambaye iko na matatizo nyingi, umma ambaye iko na shida nyingi, nani anaheshimu Qurani leo?
Naam. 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 Naam.
Ndio tutajua
Naam. Tumepewa mtihani na Mwenyezi Mungu leo.
mtihani hii.
Imekuja hadharani. Hebu tupokee simu kwanza. Nafikiri kuna simu inakuja hapa. Hiyo ni simu ya
Na tutaki story mingi, story mingi hatutaki, mambo hivi na vile hatutaki, tunataka vitendo.
Bismillah. Aha.
Naam.
Naam. Radio Iqra, hello. Huyu hapa amekata.
Mbona amekata ghafla? Piga tena simu eh? Piga simu.
Atapiga, lakini pia kuna na ujumbe anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Mwenzetu anapiga tena huyu, inatutatiza kwenye ujumbe, tuende kwenye simu.
Halo, salamu alaikum.
Halo. Iqra FM, hello.
Halo. Ama muongee na hapa.
Halo. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Nafurahi kwa kipindi na naomba mnipe namba ya nani ya Umar inshallah.
Oh, unaitwa nani kwanza, uko wapi?
Niko Nairobi.
Uko Nairobi eh? Oh, asante, shukran sana. Haya, nafikiri
Okay, inshallah tutatoa nambari yake.
Haya, sawa.
asante sana, asante sana. Madada yetu hajasema jina.
Mungu abariki. Naitwa nani jina yake?
Hakusema, sema tu yuko Nairobi.
Naona amesema yuko Nairobi tu. Amesema yuko Nairobi. Kwa hivyo nafikiri itakuwa ni simu za neema bado hizo. Tunaomba ziwe simu za kheri.
Tunaomba simu ya kheri, hatutaki story mingi jamani, eh? Eti hatutaki.
Manake ikifika mahali ukisikia mwanamume amekuja, huyu bwana, kitu ambacho kinaniudhi na naomba nichape tabia baadaye ni kwamba mtu unaposema umesomea dini unaonekana wewe huna maana kabisa.
Nataka Ajabu.
Hiyo ndio jambo linanishangaza mimi.
Jazakallah khairan.
Kwa nini?
Jazakallah khairan Kazungu. Ndio kwa sababu hiyo
Kwa nini?
umma ya Kiislamu, ndio kwa sababu hiyo umesema Mwenyezi Mungu akubariki.
Kwa nini? Kwa nini?
Ndio kwa sababu tuko na matatizo. Dini tumeweka nyuma, wenye kusimamia dini tumeweka nyuma, hufadhul Quran tumeweka nyuma. Unaona sasa yani subhanallah. Ndio Mwenyezi Mungu subhana alisema al-Mustafa Muhammad, inna Allaha rafa'a hadhi, yani Qurani ndio alipeleka umma juu.
Ndio. Ndio.
Qurani hii Mwenyezi Mungu wale anataka kupeleka juu anapeleka na hii Qurani juu.
Naam.
Wale wanataka weka na weka na hii Qurani chini, kwa sababu hawajali Qurani, hawajali yule msomi ya Qurani.
Naam.
Vile umma iko leo ndio mambo vile tuko ile ambayo tuko ndani ya shida leo, matatizo aina mbalimbali yote hakutokana na jambo lingine, ametokana na dini.
Tuko shaka la baada. Ndio, ndio. Naam. Naam.
Sisi hatuna haja ya dini.
Ndio.
Mambo ya dini watu wanachukia, mambo ya dini watu hataki kusikia. Vile ulisema ni kweli.
Naam.
Kwa hivyo tunaomba leo ndio tajua Waislamu ya Kenya, yule yuko na mali yule, leo ndio tajua hii ni mtihani Mwenyezi Mungu melete, mtu ajitokeze.
Tunaomba kwa heshima kabisa. Naam. Naam. Naam.
Dada yetu Mwenyezi Mungu abariki.
Tunaomba abariki sana.
Yeye anataka namba ya
Ametaka namba ya Ramadhani, namba ya Ramadhani utatumiwa immediately na uweze kuongea naye personally.
ndio biidhnillah taala,
Iwapo kutakuwa na kazi yoyote, huyu hajaomba pesa, hajasema nipeni pesa mimi.
ndio
Ameomba ili yeye awe sawa na familia yake, basi ile kazi atakayopewa atakuwa anarauka asubuhi kama vile kurauka mara ya kwanza. Iwapo kuna pikipiki itapatikana, basi huyu bwana ataanza na maisha yake pale pale alipokuwa, na Mwenyezi Mungu atabarikia sana.
Ya Rabbi yani.
Unaona? Tabia ya kusikia mtu labda pengine amesoma mpaka darasa la 3 lakini amehifadhi dini, wasema unamjinga wewe.
Na ukumbuke
Naam.
Kazungu na Saidina Umar.
Naam.
Wakumbuke Waislamu.
Ndio.
Wakumbuke yule anaweza kumsaidia Ramadhan Umar na hataki kumsaidia, akasita sita na akafa.
Naam. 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 Naam.
Kumbuka Mwenyezi Mungu atakuuliza siku ya Kiyama.
Naam.
Subhanallah.
Kumbukeni hiyo.
Ndio.
Maana yake ndugu yetu amejitokeza, hataki hivi na vile, anataka kazi, anataka mtu ampa kazi.
Naam. Kazi.
Na mimi nasema ile kazi inafanana na yeye.
Naam.
Huwezi kumpa kazi ya kubeba mawe.
Ndio.
Hafidhul Quran unabeba kazi, wewe utabeba mawe kiyama. Ni hatari.
Naam.
Unasikia ni? Hafidhul Quran unabeba yani ni hapana. Leo ndio tutajua umma jitokeze.
Naam.
Naam.
Tafadhali.
Na kuna neno ulilitamka wakati ukielezea kwamba hata yeye mwenyewe muonekano wake. Juzi Sheikh Ramadhan nilikusengenya kidogo na nakuomba radhi ulipoondoka. Nikamwambia Daktari Fahamu, nikamwambia tulipokuwa tunazungumza na ule kijana nilikuwa namtizama tu mimi vizuri. Nikamwambia kuna aya Mwenyezi Mungu anasema sima fi ujuhihim min athari sujud.
Ndio. Thari sujud.
Nikamwambia yule kijana tulipokuwa tuzungumza naye, mimi nilikuwa namsoma tu.
Ndio.
Namtizama kwa sababu alhamdulillah nina ilmu ya kuzungumza na mtu na nikajua huyu mrongo huyu mkweli.
Kabisa.
Namwambia yule wacha kuwa ni mkweli. Uso wake mwenyewe unang'ara na ana athari ambayo Mwenyezi Mungu ameitaja mwenyewe.
Kabisa.
Sima fi ujuhihim min athari sujud.
Athari sujud.
Na yeye huyu kijana anayo. Ndio nikamwambia lazima tufanye mpango, tufanye nini?
Mwenyezi Mungu abariki.
Ambariki, tumsaidie.
Mwenyezi Mungu abariki nyinyi ambao mmechukulia mambo ni serious hivyo.
Ndio.
Mwenyezi Mungu abariki nyinyi na nyinyi umetufikisha na sisi tunafikisha umma
Amina.
Ndio.
kupitia idhaa ya Iqra hivi sasa.
Ya Iqra.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hivyo umma kama nataka kuanguka tuanguka leo, ama tunataka kupita tutapita leo.
Tuangalie. Tutapita kwa roho sana.
Kwa hivyo yule anasikia anaweza kufanya jambo nataki kufanya, akajidanganya akasema hivi na vile.
Naam. Ndio.
Kwanza kitu moja tusiwe namna nalo.
Naam.
Isiseme mtu leo nakuja alikuwa anasema uongo, sasa mambo ndio ufunge mlango ya kheri.
Ndio.
Hiyo hapana,
Uwezi.
Ndio.
hiyo hapana.
Ndio.
Maana yake wewe innamal a'malu binniyat. Angalia, ametokea wakati ya sahaba, kuna sahabi alichukua kitu akapeleka msikitini, kijana yake akachukua ile kitu ya kujua,
Naam. Naam. Ndio.
Hakujua.
unasikia yani?
Ndio.
Kijana akakuja naye nyumbani, aliona ndani ya nyumba, mzee akamuuliza, nani melete? Kijana yako ndio melete. Ule mzee alienda kwa Al-Mustafa Muhammad alayhi salatu wasallam, akaambia ni hivi, akaambia innamal a'malu binniyat. Wewe Mwenyezi Mungu anaangalia nia yako Subhanahu wa Ta'ala, amekubaliwa.
Nia yako.
Ikiwa kijana yako una haja ya kuchukua, waacha kabisa hivyo yani. Kwa hivyo umma tusianguke Tusianguke.
Sana.
Ndio.
Kenya isianguke, Wakenya Waislamu wa Kenya. Maana mara nyingi tunazungumza juu ya Palestine.
Ndio.
Palestine nakufa, marugu zetu sio yamekatiwa maji.
Ndio, ndio, ndio.
Waacha hiyo Palestine. Kwa sababu iko mbali ndio tunazungumza.
Tuna Falastini hapa.
Kuna Palestini kwa.
Kuna Mfalestini hapa.
Ndio.
Ramadhan Umar Palestine,
Ndio.
Naam.
mke wake kuna mimba Palestine.
Naam.
Yani subhanallah, na mtoto mdogo Zainab.
Na mtoto mdogo na mchanga anakuja Zainab.
Na vile ulisema ndugu yangu wa Umar Abu, mimi nimeona tu leo.
Ndio.
Wallahi nimeona leo.
Basi hii mara pili kumuona.
Naona kama nimeona, yani kama alikuwa anajua.
Ndio.
Maana uso yake anaonyesha hata wakati anazungumza na sita sita yani.
Ni kweli.
Naam.
Naam.
Tupokee simu tuangalie tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mtu mzima mwema Umar Abud, Daktari Fahamu Kazungu,
Naam.
Naam.
Hafidhallah Fadilatu Sheikh Abu Muhammad, jazakallah khair Sheikh, Mungu
Naam.
Amin.
akujalie khairi nyote hapo,
Naam.
Amin.
na kijana wetu Ramadhan Umar, mashallah, hafidh al-Quran.
Somo yako huu.
Nilikuwa na ombi hili,
Naam.
Naam.
naomba aidha Sheikh Abu Muhammad atupe namba yake hewani au namba ya Ramadhani Umar mara moja, vile mnavyoendelea na kipindi, watu waanze kufanya mchango ili kipindi kitakapomalizika insha Allah tuone kama ni pikipiki imepatikana.
Tujue.
Hii kazi ni rahisi sana, 110,000. Hata Waislamu 11 wakitoa 10,000 10,000, tumemsaidia huyu ndugu yetu Waislamu, kama alivyosema Sheikh Abu Muhammad, leo ndio leo, leo ndio wakati wa kujulikana sisi ni kina nani. Leo tujitahidi jamani, tuhakikishe ya kwamba huyu kijana wetu Hafidhul Quran tumemhifadhi. Jamani, tuingie katika mifuko yetu, tulicho nacho tutoe, tuache ubakhili. Kwa hivyo nawaomba Fahamu Kazungu, ekeni, anzeni kuweka hewani namba ambapo ya kama ya Sheikh Abu Muhammad tafadhali, ili kipindi kimalizika tujue tumefikia wapi inshallah.
Shukran.
Jazakallah khair.
Shukran, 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 shukran jazila. Hivyo ndio nataka tuweke namba yake vile alivyosema ndugu yangu wa Ramadhan Twanga, Ramadhan mhubiri, Mwenyezi Mungu abariki. Hivyo ndio kweli, ili wakati tumemaliza kipindi
Naam.
Tujue
tujue umepata ngapi.
Ndio.
Kwa hivyo tangaza, sema namba.
tumepata ngapi. By the way, namba.
Okay.
Na.
Shukran sana. Nafikiri tutaweza kufanya hivi.
Tupe namba Ramadhan. Namba yako ni toa wewe mwenyewe.
07 08 06 3 444.
07 08 06 3 444. Haya. 0708